Jamani, wakati tunangojea sehemu ya pili ya kibao cha utamu wa sio, nimekuletea hiki hapa kitu. Hii ni simulizi. Simulizi nzuri kabisa. Kibao kinakwenda kwa jina la Msambwanda. Yaani Msambwanda wa tatu. Unaojua Msambwanda wewe? Sasa ndo usikilize hapa. Yaani tega sikio lako, yaani tena ukae kwa kutulia. Maana aliyomo humu ni yamo kweli kweli, yani ni hatari. Jamani, mimi nakupenda sana shabiki yangu wa nguvu popote pale ulipo. Hii ni Lavidavi Center na hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii ya Msambwanda wa tatu. Jamani, mimi naitwa Trish. Karibu. Niite Tatu. Ila itapendeza zaidi kama utaniita Tatu Msambwanda. Hilo jina bwana nilipatiwa na watu wangu wa karibu kutokana na muonekano wangu. Niseme kuwa nimejaaliwa bwana. Yaani ile ukiambia nyuma lawama, jua ni lawama kweli bwana. Nyumbani kwetu wananijua kama Tatu tu. Lakini huko Dar es Salaam, yani Dar es Salaam, wao wananijua kama Tatu Msambwanda. Niwaambie kitu, Tatu mimi nadanga kuliko kawaida. Yaani mimi kwa siku naweza kukutana na wanaume hata watatu. Na sijali wala nini. Kitu ambacho najali ni pesa tu. Yaani ukija na pesa yako unasepa na mimi. Yaani hey, mbona mapema tu. Yaani niweke sawa hapa. Sio pesa tu ya kawaida. Nikisema pesa namaanisha pesa kweli. Sio pesa za njaa. Yaani hizi pesa za njaa. Sasa ujichanganye na vilaki vyako uone. Niseme kuwa nina nyota ya mahaba. Yaani nina nyota ya mijibaba. Yaani nilikuwa na mijibaba ya kutosha. Nilifanikiwa kupanga nyumba nzima na nilikuwa nikiishi na shosti yangu Violet. Violet ni msichana ambaye nampenda mno. Kwanza ndio msichana aliyenipokea mjini na kunihifadhi nyumbani kwake. Lakini sasa hivi mimi ndo nimemhifadhi nyumbani kwangu. Na tunaishi kwa amani kabisa. Ukiachana na kazi ya kudanga, pia Tatu mimi ni mhudumu wa baa. Yaani nafanya kazi kwenye baa maarufu sana hapa Tabata. Naweza kusema kuwa baa hiyo ndo chachu ya umaarufu wangu. Nilijulikana kila kona kwa jina la Tatu Msambwanda. Na niseme kwa jina hilo nimelipokea kwa mikono yangu miwili kabisa. Na nalipenda mno. Tuachane na bra bra za utambulisho, lakini tuendelee na kisa hiki, kisa halisi cha Tatu Msambwanda. Ikiwa ni siku ya Jumamosi, siku ya weekend, nikiwa kazini, nikiendelea na shughuli yangu ya kuhudumia wateja. Naweza kusema kuwa siku za weekend hapa kazini kwetu ni hakuna kupumzika jamani. Yaani ni unazunguka huku na huku. Kazini kwetu kuna wafanyakazi wengi sana, lakini jina la Tatu Msambwanda ndio lilishika nafasi. Yaani ni hito huku na kule. Nikiwa naendelea na kuhudumia wateja, ghafla ilikuja gari moja matata sana. Nilibaki nikitolea macho, akili yangu ikawaza kuwa napata danga jipya, maana gari hilo kuwa ngeni machoni mwangu. Tatu Msambwanda, acha mambo yako bwana, niletee huo mzinga chap. Alilalamika mteja mmoja ambaye aliniagiza mzinga wa konyagi. Wewe nawe tulizaga kwa mwili wako huko. Kama nakuchelewesha ila ita mhudumu mwingine. Nilijibu huku nikiendelea kuangalia kule kwenye gari, nikitaka kujua ni nani anashuka kwenye ndinga. Yaani ndinga kali kama ile. Baada ya muda mrefu alishuka mzee fulani hivi ambaye si mgeni kwangu, kwani ni mmoja kati ya madanga yangu. Kumbe huyu nilizungumza kwa kumpuuzia, kisha huyo nikaondoka zangu na kuendelea kuhudumia wateja wengine. Yaani ngoja kwanza niwape umbea kidogo. Ukiachana na kuwa mdangaji sana, shoga yenu kuna mkaka nampenda. Yaani mpaka sielewi, yaani sijielewi kabisa. Yaani nampenda mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Mkaka mwenyewe anaitwa Zaini. Huyu bwana ni mtoto wa kwanza kabisa wa bosi wangu. Yaani ni mtoto wa mmiliki wa baa ambayo nafanya kazi. Amekuwa ni mtu wa kuja hapo kazini kwetu kila weekend kwa Kwa ajili ya kutusimamia. Zaini ni mkaka mcheshi mno, lakini pia ni mtulivu sana. Nimekuwa nikihangaika kumtega huku na kule, lakini ni kama jitihada zangu zinagonga mwamba hivi. Hajawahi hata kuniambia Tatu umependeza. Nikiwa busy naendelea kuhudumia wateja, ghafla alikuja Zaini na kuniambia nifuate huku. Nikamwambia nakuja bosi, subiri kidogo nimalizane na wateja wangu, maana wamenipa oda. Akaniambia nifuate sasa hivi. Kwa jinsi ambavyo alikuwa akiniangalia na kunihimiza, akili yangu iliwaza mbali sana na kuhisi huenda Zaini amenielewa. Ukizingatia ni siku nilivaa kinguo fulani hivi, basi mwenyewe kimoyomoyo nikajisemea, ndege tunduni. Kwa kuwa bosi amesema niachane na wateja, mimi ni nani nimpinge jamani? Zaini alikuwa mbele na mimi nikawa namfuata nyuma nyuma kama mkia vile. Safari yangu mimi na Zaini iliishia kwenye mapokezi ya vyumba vya wageni. Dorka, naomba fungua chumba ambacho kiko wazi kwa sasa hivi, alizungumza Zaini akimwambia mdada wa mapokezi. Akili yangu ndio ikazidi kuamini kwa Zaini leo amenasa. Yaani ameshindwa kuendelea kula mzigo kwa macho. Hivi ameamua kula live. Alipatoa funguo kisha moja kwa moja tukaenda kwenye chumba husika. Zaini aliniangalia kwa muda kisha akaniuliza, umekula? Kwa tabasamu pana usoni mwangu nikajibu, hapana, sijapata muda kukaa kabisa chini, ila nitakula baadaye. Zaini alitabasamu kisha akashika mkono wangu na kunisogeza kitandani kwa utaratibu kabisa. Na hapo akazidi kunichanganya mtoto wa mwanaume mwenzie. Jamani, nisiwe muongo tatumie. Nafurahishwa na wewe sana. Kwanza ni mchapakazi, lakini pia ni mdada ambaye unapendelea, yani unapendeka, na niseme kuwa katika watu wanaokupenda na kukuelewa, basi pia Zaini mimi nimo. Majirani itaneni. Jamani, nimeambiwa napendwa huku. Boss jamani. Nilizungumza kwa sauti yenye aibu huku nikichezea vidole vyangu. Akanambia niite tu Zaini inatosha. Hiyo bosi muiteni mzee Imran. Mimi hapana. Nikaambia sawa Zaini. Sasa lengo la kukuleta huku ni kutaka upumzike hata masaa mawili tu. Umekuwa ukizunguka siku nzima pasi na kupumzika. Hapa kuna wahudumu wengi ila wateja umewateka vilivyo. Ukiachana na kuipenda kazi pia na kuomba ajali afya yako. Lakini nina oda za watu kule, nawezaje kupumzika huku? Akanambia wahudumu ni wengi mno. Pumzika na namtuma mtu atakuletea chakula muda sio mrefu. Zaini alimaliza kujielezea kisha akatoka nje. Nijiuta nachukia sana. Yaani nimejiandaa kwa ajili ya mpinduko alafu kumbe mtu ananiletea kwa ajili, yani ananileta kwa ajili ya kupumzika. Alimwambia kuwa nataka kupumzika ni nani sasa? Nikiwa naendelea kulalamika, ghafla mlango ulifunguliwa na Zaini akaingia. Nilisahau kukuuliza, utakunywa soda gani? Na chakula gani ungependelea? Nikamwambia nataka kukula wewe tu. Yaani najikuta naropoka pasi na kutarajia. Akanambia, what did you say? Zaini aliniuliza kwa mshangao wa hali ya juu. Nikamwambia nimesema chochote tu ila kuku asikose. Akanambia sawa madam Tatu, suni unaletewa. Alijibu na kutoka nje. Siku ziliendelea kwenda na zoezi la kumtega Zaini liliendelea. Yaani hili likaka lizuri jamani, gentleman la kwenda. Lakini hata haelewi mitego yangu. Kuna muda nilikuwa nawaza au jogoo hapandi mtungi. Anyways, ikiwa ni siku ya Jumatano na ni siku yangu ya mapumziko, niliweza kupokea ugeni wa watu ambao hata sikuwa nawafahamu. Yaani sura zaidi zilikuwa ngeni machoni mwangu. Na ilikuwa ni kama mtu mzima na mkaka ambaye kwa haraka haraka umri wake ni miaka 27 au 28 hivi. Nikaambia karibuni. Niliwakaribisha baada ya kuwafungulia geti. Wakasema asante, Tatu nimemkuta.
Aliuliza mwanamama huyo kwa sauti ya kupaniki na yenye ushari ndani yake. Nikamwambia ndo mimi, niwasaidie nini? Kitendo cha mimi kusema kuwa ndio mimi kiliniponza bwana. Nilichezea kofi moja kutoka mama huyo, yani hakuishia hapo. Oh, alinishika shingo yangu na kuanza kuikaba kwa nguvu zote. Kwa kuwa aliniwahi sana, nilijikuta nikishindwa hata kujitetea, maana alinikaba haswa. Nilihisi yani kukata ni kutaka hata kuzimia. Mama, utaua ujue, alizungumza kijana wa mwanamke huyo. Kijana huyo naye ni kama bwabwa tu, ana kazi ya kuongea pembeni, lakini hata hangaiki kugombelezea. Ilifika hatua nikaona hapa sasa Tatu mimi nakufa. Nilikurupuka vya kutosha na mwisho nikatoka kwenye mikono ya mwanamama huyo. Nilikohoa mfululizo kana kwamba nilipaliwa na kitu. Akanambia nitakuua mbwa wewe. Unafikiri kila mwanaume unakudanga naye? Unafikiri kila mwanaume unakumdangia sio? Alifoka mwanaume huyo huku akinifuata nilipo. Nikaona hapa ni kujitetea, na ukiangalia ni yeye ndio amenifuata nyumbani kwangu. Niliweka uzembe pembeni na kujiandaa kwa pambano la raundi ya pili. Niliona kabisa kuwa huyu mwanamke anataka kunizoea. Sogea big mama, sogea big mama, nilizungumza huku nikiwa nimeshaandaa ngumi. Mwanamke huyo aliponifikia tu nilikuwa na yani nilimwahi kumtwanga ngumi moja ambayo ilimtoa jino moja tena la mbele. Sikuishia hapo. Nilimrukia na kuanza kumpiga kama ngoma. Wallahi, nilikuwa na hasira sana. Hivyo nilitumia nguvu zangu zote kwenye kumpiga mwanamke huyo. Kiukweli nilimweza mwanamke yule. Hakuweza hata kunigusa. We kunguni, hebu nisaidie, ananiumiza huyu, alilalamika mwanamke huyo akimwambia kijana wake na wa kiume ambaye ukimwangalia unaona kabisa ni bwabwa. Yaani ni kijana ambaye ni kama akili yake haiko sawa. Mwanaume ni mwanaume bwana. Kijana huyo aliweza kunisukuma kwa nguvu, yaani kwa mguu wake, na kunifanya nianguke kama mzigo po. Na bado nitakuonyesha. Yaani mtoto mdogo kama wewe ndo akunikosesha amani kwenye ndoa yangu eh. Nahisi sina raha, sina amani hata kidogo kwa ajili yako kweli. Mwanamke huyu alilalamika na kuangua kilio utadhani amepatwa na msiba. Ngojeni niwaambie kitu. Tatu mimi binti mwenye msambwanda wangu, yani sijawahi kuogopa mtu katika maisha yangu. Tena hawa wanawake za watu ndio kabisa. Yani mimi kufuatwa ni mama kwa ajili ya wanaume zao ni jambo la kawaida sana. Maana mimi natoka na mibaba tu. Kijana yule aliniangalia kwa jicho la hasira sana. Mwisho akamchukua mama yake na kuondoka. Nirudi ndani nikiwa na hasira ya hali ya juu. Moja kwa moja nikajitupia kwenye kochi. Rafiki yangu Violet aliniangalia kwa muda kisha akaniuliza, kulikoni? Mbona kama hivyo? Umetoka nje kama tausi lakini unarudi ndani kama kiboko. Niligeuka na kumwangalia kisha nikamuuliza, kwa hiyo hujasikia kelele za huko nje? Akaniambia kelele za nini tena? Na hivi niliwasha mziki mpaka sauti ya mwisho. Ungesikia Tatu amechomwa kisu. Nilichukia sana. Kwa hasira nikaenda chumbani kwangu na kujifungia mlango. Niliwaza na kuwazua kwa kutaka kujua ni kwa mwanamama yule ni mke wa danga langu gani. Lakini sikuweza kupata majibu jamani. Siku ziliendelea kusonga na Tatu nikazidi kunawiri hatari. Yaani mtrako ulizidi kumea. Na kangozi kangu ndo usiseme jamani. Yaani da, mwanaume lazima arudie kuniangalia. Nilikuwa niko zangu kazini naendelea na zoezi la kuhudumia wateja, nilijikuta nikishtuka sana baada ya kumwona kijana yule ambaye alikuja na mama yake nyumbani kwangu na kunifanyia fujo. Huyu mbwa asije akanilazimisha hapa bure, yani akanidhalilisha. Nilizungumza kimoyomoyo huku nikijaribu kumkwepa kijana huyu ambaye alikuwa akiniangalia sana. Tatu, kijana huyo aliniita kwa sauti ya kujiamini sana. Kwa wakati huu hakuonekana kulegea kama siku ile. Siku ya leo kijana huyo ameonekana kuchangamka sana na alionekana kuwa ni gentleman wa kutosha. Nitamani nisiende lakini sikuwa na namna.
ikiwa alikuja kazini kama wateja wengine tu. Nikamwambia karibu sana. Nilimkaribisha baada ya kufika kwenye meza alikuwa amekaa. Asante, nahitaji mzinga wa Savana na kinywaji laini ambacho kitanisaidia kushushia. Nikamwambia dakika 2 tu kisha nakuletea bosi wangu. Nilijibu na kuondoka. Baada ya muda niliweza kumhudumia kisha nikaendelea na mambo yangu mengine. Nusu saa tu ilitosha kuharibu akili ya kijana huyu. Kwa haraka haraka naweza kusema kuwa kijana huyu alikuwa amekunywa glasi 2 tu. Lakini ukimwangalia unaweza kusema kuwa amekunywa mzinga miwili. We, hii ndege mbona inakata kona sana? Alizungumza kijana huyu huku akijaribu kuinuka pale alipokuwa amekaa. Yaani ndege yenyewe mbovu. Ndege ina utaratibu mbaya sana. Tangu nimepanda hakuna hata sehemu ya kuchimba dawa. Kwa dereva sijui rubani, nishushe kidogo nikakojoe. Kweli pombe sio chai. Maizangu, mkaka wa watu akaendelea kudhalilika pale pasi na mwenyewe kujielewa. Majira ya saa 6 usiku ilikuwa ni muda wa kufunga baa. Kwani haikuwa weekend, hivyo huwa tunafunga saa 6 kutokana na kibali tulichopatiwa. Nikiwa najiandaa kuondoka nilishtuka sana kumuona mkaka yule akiwa amelala chini ya meza akiwa na boxer tu. Yaani walimsalaula kila kitu. Wakamwachia tu kiatu. Huyu nikimwacha wanaweza hata kumbaka wallahi. Nilizungumza kimoyomoyo na mwisho niliamua kumsaidia kwa kwenda naye nyumbani kwangu. Asubuhi na mapema niliamka na kuanza kuweka nyumba sawa, kwani ilikuwa ni ratiba ya kwenda kazini. Na siku hiyo nilikuwa nikiingia asubuhi. Siku hiyo rafiki yangu Violet hakuwepo nyumbani, hivyo ilinilazimu mimi kufanya shughuli za nyumbani nikiwa peke yangu. Nilifanya haraka haraka na nilipomaliza nikajiandaa na kutaka kutoka kwa ajili ya kwenda kazini. Ila mimi jamani ni mwepesi sana kusahau. Niliita boda kabisa na kupanda na safari ya kwenda kazini ikaanza. Nikiwa nipo njiani nilikumbuka kuwa kuna mtu nimemwacha nyumbani kwangu. Oh my God. Sele, turudi nyumbani mara moja. Nilimwambia bodaboda wangu wa siku zote. Yaani mimi mwenyewe kwenye bodaboda dereva wangu ni mmoja tu. Sele, mara nyingi ninapomkosa Sele huwa nachukua bajaji. Kuna kitu umesahau tajiri wangu au? Sele aliniuliza. Kwanza nilicheka kicheko cha kishambenga kisha nikajibu kuna boya fulani nimemfungia ndani. Yaani nimemsahau kabisa. Sele alishia kucheka tu. Basi kwa mwendo wa haraka tukarudi nyumbani na mara moja nikaenda kumwamsha kijana huyo. We kijana, wewe, hebu amka bwana, haupo kwa baba yako hapa. Nilimwamsha kwa kumtikisa lakini pia sikuacha kumsimanga. Aliguna kijana huyo huku akijaribu kufumbua macho. Macho yake ambayo yalikuwa ni mazito yalijawa na usingizi. Wewe, hapa wapi? Aliuliza mkaka huyo. Nilimwangalia kwa sauti ya madaha nikamjibu, kwa mchepuko wa babako. Haya, inuka na uondoke kijana, yaani sifugi watu mimi. Akanambia, tatu umenifanyia nini? Nikamwambia na kichawi sio? Mimi nitakufanya nini? Kijana, nimekusaidia jana maana bila mimi ungebakwa. Unakunywa pombe na kumbe huziwezi. Kijana wa watu aliniangalia usoni. Bana mimi kwenye udangaji nishabobea. Hivyo naweza kumsoma mtu vizuri kabisa. Macho ya kijana huyo yalionyesha wazi kuwa amenitamani. Polepole niligeuka huku nikimtikisia msambwanda wangu. Safari yangu iliishia chumbani ambapo nilichukua nguo za bwana wangu anayenilipia kodi na kwenda kumpa kijana huyo ili aweze kujisitiri. Baada ya kila kitu kuwa sawa, sote tulitoka nje na tukaachana getini. Sikuacha kumtega kijana huyo. Muda huo akili yangu ilikuwa inaniambia nipite na kijana huyo ili kumkomoa mama yake ambaye alijiona ni mjuaji sana na kuja kufanya fujo nyumbani kwangu. Hatimaye nilifanikiwa na kufika kazini, na nilipofika tu nilivaa sare zangu na kuingia kwenye majukumu yangu ya kila siku. Tatu, bosi anakuita. Niligeuka na kumwangalia mhudumu mwenzangu ambaye alikuja kuniita kisha nikamuuliza, bosi mbona amekuja mapema sana leo? Kuna usalama kweli? Ah, ni salama tu. Hata hivyo sio bosi mkubwa, ni bosi mdogo. Nikaambiwa na maisha zaini. Nilimuita kwa shauku sana huku nikitabasamu. Mpaka akabaki akanishangaa.
Kwa mwendo wa haraka haraka nikaenda kwenye chumba ambacho mara nyingi Zaini huwa anakaa kama akiwa hajisikii kutoka nje. Yes boss. Niliitika baada ya kuingia kwenye chumba ambacho alikuwemo Zaini. Tatu bwana, hebu niite Zaini. Sawa bosi. Yaani nimetoka kukataza tu halafu narudia tena. Yaani mimi kichwa changu bwana ni box kabisa. Mwenyewe nilijikuta nikijicheka na Zaini pia hakuacha kucheka. Anyways, kuna kitu nataka unisaidie hapa. Alizungumza Zaini huku akinipa ishara mimi kuangalia kwenye laptop yake. Basi nilisogea na kukaa pembeni yake. Nyie, huyu kaka ananukia wallahi. Yaani uff. Nilibaki nikisikilizia harufu yake nzuri kabisa ambayo haikuwa ikichukiza wala kuchefua. Nataka tuongeze sare za hapa kazini. So nimeona wewe ndio unaweza kuchagua sare nzuri kabisa. Maana kwenye mavazi uko vizuri sana. Nilishia kuguna tu lakini nilifurahi sana kuona kuwa Zaini huwa ananiangaliaga jinsi ninavyopendeza. Lakini kwa nini bosi na wakati wafanyakazi tuko wengi? Nilimuuliza makusudi ili niweze kusikia majibu yake. Akanambia, Tatu, wewe unajua kuvaa na hiyo haipingiki. Shoga yenu kichwa kikawa kikubwa yani. Yaani nilijikuta nikifurahi sana na kwa jicho la mahaba nikawa namwangalia bosi Zaini. Basi kwa pamoja tukaangalia aina ya nguo ambayo alikuwa nazo kwenye laptop yake na mwisho tulipata sare tatu matata mno. Nikamwambia naweza nikaenda bosi. Nilimuuliza baada ya kumaliza na muda huo nilishainuka pale nilipokuwa nimekaa. Akanambia hapana Tatu, subiri. Alijibu Zaini kisha akainuka na kunisogelea karibu zaidi. Mapigo yangu ya moyo yalianza kukimbia utadhani yani nipo kwenye mashindano ya riadha. Bosi Zaini alinyanyua mikono yake na kunishika mashavu kisha akanambia, you are the best Tatu. Wallahi tena. Anyways, acha kuniita bosi, niite Zaini. Nahisi nitafurahi zaidi. Nyie, yaani nibaki nikijichekea kama chizi hivi. Kwa muda huo sikuwa hata niangalie chini. Yaani sikujua niangalie chini juu au pembeni, nilibaki nikiwa kama nimepotea vile. Kwa kuwa hakukuwa na kitu cha ziada, nilishika kitasa cha mlango na kutaka kutoka nje. Lakini boss Zaini akazungumza. Akanambia, give me a hug Tatu. Kazini tupongezane kwa kazi nzuri. Nyie, mimi ni nani nikatae kukumbatiwa na mkaka mzuri hivi? Tena ananukia. Achana na uzuri sasa. Yaani ni mkaka ambaye nampenda sana. Majira ya saa 8 mchana ulikuwa ni muda wa kupata chakula cha mchana. Kila mtu alikwenda kupata chakula isipokuwa mimi tu. Nikiwa busy na simu yangu. Zaini alikuja na kuniuliza, umefunga au? Kwa haraka haraka nilishindwa kuelewa swali lake. Hivyo nikamuuliza kufunga nini? Akaniambia kufunga kula. Ah, hapana bwana. Leo nawahi kurudi nyumbani, hivyo nitakwenda kujipikia tu maana nimemiss chakula nilichopika mwenyewe. Zaini alicheka sana mwisho akaniuliza, unajua kupika wewe? Da, nyie huyu mkaka si dharau hii. Jamani. Yaani nimekulia kijijini halafu nisijue kupika kweli jamani. Kwanza nilimwangalia vizuri kisha nikatabasamu na kumwambia, unanionaje? Ah, sidhani kama unaweza kukaa jikoni na ukapika. Tatu, muda wote unawaza kazi za urembo tu. Sikuwahi kukusikia yaani ukiongelea mapishi. Ah, Zaini bwana. Unajua tu kuwa Tatu pia ni fundi kwenye madikodiko. Weekend kama utakuwa off, nitakuja nyumbani kwako ili nione huo ufundi wako wa kupika. Yaani unapika nikiwa nimekusimamia. We, je. Wewe unataka kujileta. Haya, mwacheni aje kwenye tundu, maana nimechoka kumuinda. Hatimaye weekend ilishika nafasi. Na nilikuwa siendi kazini, ilikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi. Niliweza kuamshwa na simu yangu ambayo ilikuwa ikiita sana. Kwa uchovu nikavuta simu na pasi kuangalia, nikapokea na kuweka sikioni. Good morning beautiful. Nilishtushwa na sauti nzuri na nzito ya kiume. Haraka nikatoa simu sikioni na kuangalia ni nani alipiga. Oh, ni namba ya Zaini jamani.
Basi nikarudisha simu sikioni na kuzungumza. Hey handsome. We Tatu we. Hivi kumbe asubuhi ndo unakuwa na sauti nzuri hivi? Au upo na shemeji? Nilicheka kisha nikajibu, shemeji atoke wapi jamani? Nipo nimelala kama kitoto cha kuku ambacho kimetelekezwa. Ah, sawa. Achana na hiyo. Umepanga kunipikia nini leo? Nikaambia chochote utakachokipenda bosi wangu. Mimi nakusikiliza. Muda huo shegani nilizidi kulegeza sauti yani ili kumchanganya mtoto wa bosi. Napenda sana ndizi, nyama, sijui naweza nikapikiwa. Nikamwambia hilo tu limeisha. Ngoja niwahi sokoni. Sawa. Suni nitakuwa hapo. Nataka kukuona ukiwa unaandaa. Akaniambia send me your location. Yaani nimtumie location. Ah, chap, nikamtumia location. Baada ya kumaliza maongezi nilikata simu na kuwa chumbani kwa Violet. Violet ni mlalaji mzuri sana. Hivyo mpaka muda huo alikuwa bado amelala kwa fujo, nikaanza kumwamsha. Tatu umeanza, niache nilale. Nilikaa pembeni ya Violet na kumwambia nina mgeni wa maana sana na jambo langu. So utaenda kushinda hotelini. Bills on me. Tatu huyo. Ni mtu nani mpaka nalipiwa hoteli kubwa na mimi jamani? Alizungumza Violet na kuangua kicheko cha kimbea. Kila mtu alijiandaa kwa pamoja tukatoka. Vai alielekea hotelini na mimi nikaenda zangu sokoni. Nirudi nyumbani na kuweka mazingira sawa. Ah, nyumba yangu ilijua kunukia bwana. Nilifukisha marashi fulani hivi toka Zanzibar. Hatimaye Zaini alifika nyumbani kwangu. Nilimpokea kwa furaha sana mpaka akabaki akinishangaa. Wow. Wow. Nimependa mazingira ya nyumbani kwako na kila kitu. Alizungumza Zaini baada ya kuingia sebuleni kwangu. Mimi ni mtoto wa Kiafrika bwana. Mgeni akija lazima anywe hata maji. Baada ya kila kitu, mimi na Zaini tulivaa mavazi ya jikoni kwa pamoja, tukaingia jikoni kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Nikiwa busy najipikilisha, Zaini alikuwa busy tu na simu yake akinirekodi na kusema kuwa atakaa nayo kama kumbukumbu nzuri kati yetu. Kwa siku hiyo naweza kusema kuwa nilichukua attention kubwa sana kwa Zaini. Zaini alikuwa akiniangalia sana na mara nyingi alitabasamu peke yake. Nikiwa busy ghafla Zaini akanipokonya mwiko na kwa haraka akanivutia kwake pasi na kupoteza muda. Alinitandika kisi moja matata. Oh my God. Ah, kwa kuwa alianzisha mwenyewe, niliamua kumuonesha ufundi wangu wallahi. Yaani nilihakikisha kwa mtoto wa bosi anachanganyikiwa kabisa. Tukiwa tunaendelea kwa kuama ulimwengu, ghafla Zaini alishtuka na kunisukuma kwa nguvu sana na kunifanya nianguke kama mzigo. Na nilifikia msambwanda wangu. Oh, Tatu, I'm so sorry. I'm so sorry. Alizungumza Zaini kwa wasiwasi sana na kuja kuniinua. Kwa wakati huo nilikuwa nafurahia kuwa nimepata chochote kitu kutoka kwake. Kwa msaada wake niliinuka pale chini na kwa pamoja tukaendelea na zoezi la kupika. Ah, kwenye kupika bwana nipo vizuri. Nilimpikia sotojo la kwenda mpaka akabaki akiniangalia tu. Asiamini kuwa Tatu mimi ndo nimempikia, yani nimempikia mambo mazuri kiasi hiki. Tulitenga mezani na kula kwa pamoja. Zaini hakuwa akiniangalia usoni hata mara moja. Ni wazi kuwa alikuwa akinionea aibu kutokana na kitendo alichonifanyia. Tulimaliza kula kisha nikawasha TV na kuweka movie ambayo yani ilikuwa na malove love ya kutosha, nikavaa malavi davi. Maizangu, yani mnaweza msinielewe lakini huyu kaka nampenda sana jamani. Yani akili yangu imejitolea kufanya chochote kile kwa ajili ya huyu mkaka. Katika 1 na 2 movie ilinoga sana na mambo yetu yalikuwa ni ya kutosha sana. Kwa upande wangu nilijifanya kuwa busy sana na movie, lakini kwa kijicho cha pembeni nilikuwa busy kumwangalia mtoto wa bosi anavyohangaika kumficha Zaini wake ambaye alianza kusumbua sana. Kwa upande wangu niliona kuwa ndio nafasi pekee mimi kumchanganya zaidi Zaini na hatimaye kutoka naye kimapenzi. Zaini: ah, naenda kuoga mara moja, naona nanukia tu shombo ya mapishi.
Nilimwambia Zaini makusudi huku nikiwa najua kabisa ni kitu gani ninafanya. Zaini aligeuka na kuniangalia kisha akajibu, sawa dada usafi. Niliinuka na kuwa chumbani kwangu. Nilibadilisha nguo na kuvaa mtandio mwepesi kabisa. Kisha nikatoka nje. Sawa, chumbani kwangu kuna bafu zuri kabisa, lakini niliamua kwenda kuoga kwenye chumba cha Violet kwa ajili ya kupita tu mbele ya Zaini nikiwa na kivaa ziko. Ha, mwanaume ni mwanaume bwana. Zaini aligeuka na kuniangalia kwa jicho la tamaa sana. Aliniangalia kwa kuibia, lakini niliweza kumuona. Zaini baada ya kuniangalia sana akaniuliza, chumbani kwako hakuna bafu? Oh, lipo, ila kuna shida kidogo. Yaani maji hayaendi yanatuama sehemu moja. Akanambia pole sana, so umechukua maamuzi gani? Nikamwambia nimeshaongea na fundi atakuja kesho. Basi nilinyosha moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha Violet. Nilioga na baada ya kumaliza kuoga nikatoka nikiwa nimelowana mwili mzima. You can imagine na mtandio lakini ambao nilivaa hali ilikuwaje. Kwa makusudi nikapita tena mbele ya Zaini, na kwa wakati huo Zaini aligeuka kabisa na kumwangalia pasi na kunionea aibu. Naingia kuvaa na kuja. Nilimwambia ila mimi jamani nina makusudi sana. Yaani nilishindwa nini, yani nini kibeba nguo na kuvalia chumbani kwa Violet jamani. Yaani nini kilishinda na beba nguo nikavalia kwenye chumba cha Violet. Ila iko hivi. Punda afe, mzigo ufike. Yaani huyu kaka sijui kama leo atatoka salama. Basi niliendelea na safari yangu kwenda kwenye chumba changu. Lakini kabla sijaingia chumbani kwangu, Zaini akaniita, Tatu. Niligeuka nikiwa na tabasamu la kutosha. Na kwa mwendo wa haraka nikarudi kumsikiliza. Niambie bosi. Nilimuita bosi makusudi, yani maana alishanikataza kumuita hivyo. Ah, yu. Ah. Au basi. Zaini alishindwa hata kuzungumza, kabaki kijani akijingatangata tu. Njaa imeanza kuuma tena au movie hujaipenda? Nilimuuliza kwa mitego kabisa yani. Muda huo kwenye movie ya mambo yetu ndio alinoga kabisa. Kitendo cha yeye kugeuka na kuangalia movie ile ndio alijiponza na kusababisha Zaini kuinuka kwa hasira sana. Zaini alishindwa kujizuia kwa wakati huo, na kwa kuwa nilikuwa karibu yake akanivuta kwa nguvu kabisa na tukaangukia kwenye kisi kamani ilipotokea jikoni. Kwa wakati huu nikasema huyu mpuzi achomoki, asije akafanya kama mwanzo bure. Hatua moja baada nyingine ilianza kufuatwa na hatimaye mimi na mai wangu tukahama dunia. Yaani mimi na mai wangu tukazama kwenye dunia ya watu wengine kabisa. Yaani sio huko kwenu eh. Unajua mchezo ukinoga wewe. Zaini alikosa tu maneno ambayo hata yeye nina uhakika alikuwa ni hajui anaongea nini. Nikumbushe kuwa kila kitu kilifanyika sebuleni. Kabla sijakwenda mbali, naomba nijitangaze kwa mshindi. Yaani nimeweza na nimeweza tena, na hatimaye mtoto wa bosi nimepita naye kama kipanga shwa. Yaani kama ambavyo mimi nilitaka. Ah, I'm sorry Tatu. Nilishindwa kujizuia. Alizungumza Zaini kwa sauti ya chini sana huku akionekana kuwa na aibu. Kwa upande wangu wala sikujali, nikamwambia twende ukaoge. Kwa kuwa mimi ndo mwenyeji bwana, nilimuongoza njia mpaka kwenye bafu la public. Mimi ni mkarimu sana kwa wageni wangu, hivyo sikumwacha aoge mwenyewe. Nikaoga naye na tukapata kucheza mechi ya pili tukiwa huko huko bafuni yani. Baada ya kama nusu saa hivi, kila mtu alikuwa sawa kabisa. Nilimfungashia Zaini chakula ambacho angeweza kwenda kula nyumbani kwao, lakini pia nikamfungia na zawadi kadhaa ambazo niliandaa kwa ajili yake. Asante sana kwa kuja nyumbani kwangu Zaini. Karibu sana. Zaini akatabasamu kisha akanikumbatia kwa sauti nzito akazungumza. Asante sana Tatu. You made my day. Siku moja uje kunitembelea na mimi. Hata ukisema nije kesho. Baada ya kutoka kazini nitakuja. Yaani hapo nilijibu kimoyomoyo jamani. Tuliagana kisha Zaini akaondoka. Majira ya usiku Violet alirudi na kama kawaida akianzia jikoni, maana huyu msichana kwa kula tu yuko vizuri. We Tatu wewe.
Chakula kimempikia nani wewe? Violet aliuliza kwa mbea zaidi. Nilimwangalia kisha nikacheka, yaani kisha mbenga na kumwambia, hey, shoga kula mtori binti, nyama ziko chini. Akaniambia umeanza maneno yako. Huyu danga gani tena wewe? Vai aliniuliza kwa mara ya pili, akiwa na siku ya kutaka kujua. Nikamwambia nani mwingine zaidi ya Zaini. Vai alishtuka na kutoa macho. Kisha akaniuliza, huyu bosi wako mdogo au? Hakuna mwingine dada. Ah, kazi ya leo sio ndogo. Na nashukuru yaliyomo yamo. Zaini amefanya nimpende zaidi. Wallahi nitakuwa kichaa mwenzenu. Tulizungumza mengi, mwisho kila mtu akaingia chumbani kwake. Hatimaye siku nyingine nilishika nafasi na kama kawaida nikaingia kazini. Siku hiyo akili yangu ilikuwa inamuwaza Zaini tu. Nilishinda siku nzima nikiangalia Zaini atakuja saa ngapi. Majira saa 3 usiku Zaini alifika na kama kawaida yake akawa busy kufanya majukumu yake. Kwa upande wangu nilifanya kila kitu kuhakikisha kuwa napata hata muda wa kuongea naye tu. Zaini, mambo? Nilimsalimia kwa sauti ya kuringa. Safi tu, alijibu Zaini na kurudisha macho yake kwenye simu. Jana hukuniambia kama ulifika salama, lakini pia nilikupigia lakini hukuokota simu zangu. Zaini akanigeukia kwa sauti ya serious akajibu, huu ni muda wa kazi. Unatakiwa kuwa kule ukihudumia wateja. Lakini pia kuhusu yesterday, that was big mistake. Ile kitu haina maana yote. So focus na kazi zako. Excuse me? Uff. Hivi jamani, nyie mnaelewa haya maumivu watu wangu eh? Si mnaelewa jamani eh? Oh my God. Nilie kwanza then nitarudi. Uff. Jamani. Yaani kachanganyikiwa au hayuko sawa? Au kuna mambo yanamsumbua? Yaani ghafla tu akanijibu hivi. Zaini baada ya kuona kuwa nimeganda tu, nilimshangaa akashika njia na kuniacha. Niendelea kumshangaa na mambo yake ya ghafla yani. Ni mimi ndo ameniacha hapa au? Nilijiuliza kwa sauti ya juu sana. Sijui kama kuna mtu alinisikia lakini hili limeniumiza sana. Yaani mpaka nikajikuta nikitiririka na machozi. Imagine. Yaani uko na mastress kama yote. Unahitajika kufanya kazi. Nikiwa naendelea kujiuliza, mteja alinipigia hivyo, nikafuta machozi na kwenda kumhudumia. Siku ilikuwa mbaya sana kwangu. Kuna muda nilitamani hata kuondoka lakini moyo wangu ulisita kabisa hata kuomba ruhusa. Nikajikaza na kuendelea kufanya shughuli zangu za hapa na pale. Muda wangu wa kurudi nyumbani ulifika na niseme kuwa nilikuwa wa kwanza kuondoka. Siku hiyo sikuweza hata kubadili mavazi yangu ya kazi. Niliondoka nikiwa nimevaa nguo zangu kama zilivyo. Kulikoni, mbona sura ipo kama umechukia mkopo, yani umechukua mkopo wa kausha damu? Violet aliniuliza baada ya mimi kufika nyumbani. Ila kwanza tena na mimi, yani huyu Violet wala yana maneno sana. Yani sikuagi, yani sijuagi anatoaga wapi. Yani ni shwa shwa. Ghafla binivu neno linamtoka. Kitendo cha Violet kuniuliza ni kama ndo alikuja kufungulia uchungu ambao nilikuwa nao moyoni mwangu. Nilikuta nikiangua kilio na kulia kama mtoto mdogo. Yaani nilijikuta nalia kile kilio cha kutoka moyoni kabisa. Akaniambia shida nini jamani, mbona unanitisha? Violet aliniuliza ni yani akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Nyumbani kuna matatizo au? Zungumza basi Tatu, unanipa wasiwasi mwenzio. Nilishindwa hata kuzungumza. Maumivu yalikuwa makali mno. Sawa, mimi nahangaika lakini huyu kaka nampenda sana jamani. Yaani akisema chochote mimi nitafanya kwa ajili yake, lakini pia kwa ajili ya furaha yake. Baada ya kulia kwa muda mrefu nilitulia na kuanza kumsimulia Vai mambo yaliyotokea kati yangu na Zaini. Hivi kumbe kaka ni mshenzi? Yaani kwa nini aongee naye kwa staili hiyo? Singekwambia kwa kawaida kabisa tu. Hata hivyo ulikuwa unamsalimia tu. Vai akaanza kufoka. Nilimwangalia kisha nikamwambia usifoke sasa. Ila mapenzi jamani. Yaani Vai ananitetea mimi halafu mimi Nipo busy kumtetea Zaini. Oh my God. Tatu, najua kama unampenda huyu mkaka sana, lakini unatakiwa kujua kuwa yeye hana hisia kama zako. Unatakiwa kujua kuwa kwenye safari hii ya mapenzi uko mwenyewe tu, na yeye aliendeshwa na hisia za mwili wake na sio mapenzi. Lakini mimi niko tayari kuwa mke mwema kwa ajili yake. Lakini yeye hayuko tayari Tatu, yani hayuko tayari. Akaniambia, Tatu, kwa nini hutaki kuelewa? Yaani kwa nini hutaki kuelewa na ukaendelea na maisha yako kama mwanzo? Sijakuzoea hivi Tatu, hata kidogo. Na nakujua vizuri sana. Lakini Zaini sio sehemu yako ya furaha, trust me. Niliongea mengi sana na vai kisha nikaingia zangu chumbani kwangu. Siku ziliendelea kwenda huku Zaini akiongeza kasi ya kunikwepa. Yaani Zaini alikuwa ananipita kama hanifahamu hivi. Na hata nilipokuwa nikimsalimia alikataa kabisa salamu zangu. Zaini akimchangamkia kila mfanyakazi isipokuwa mimi tu. Nikiwa zangu kazini na ni majira ya mchana, hakukuwa na wateja wengi, hivyo wafanyakazi tulikuwa tukipiga umbea tu hapa na pale. Muda huo huo simu ya mmoja wetu ikaita. Akapokea na nilipomaliza kuzungumza kwa sauti ya maringo akazungumza. Nakuja jamani, boss Zaini ameniita. Hapo kamoyo kangu kafanya pa, si mnajua eh? Kuna muda nilitamani hata nimwambie wacha niende mie. Anamuitia nini? Nilijiuliza kimoyomoyo, au wana mahusiano hawa? Niendelea kujiuliza maswali ambayo majibu yake alikuwa nayo Zaini. Ila wewe nao bosi Zaini sasa hivi haya, sie tupo hapa kila siku mnazidi kuwa karibu. Alizungumza mfanyakazi mwingine alimtania yule aliyeitwa na bosi Zaini. Baada ya dakika kama 10 hivi msichana huyo akarudi akiwa na mfuko mkubwa. Kwa furaha akazungumza, mambo ya sare mpya bwana na kazi. Ui, nye hizi nguo nzuri hatari. Alizungumza msichana huyo na kuzimwaga chini nguo hizo, kisha akaendelea kuzungumza. Kila nguo ya mtu kuna jina, kuweni makini. Basi kila mtu alichukua nguo zake na mimi nikawa wa mwisho. Kwa hiyo kuchagua nguo nichague mimi, halafu kufuata afuate mtu mwingine. Nilizungumza kimoyomoyo. Tatu, uko sawa kweli? Mmoja kati ya wafanyakazi wenzangu akaniuliza, maana nimekuwa kimya sana na sio kawaida yangu. Na kweli jamani, yani Tatu hii wiki yote umekuwa kimya sana. Sio kawaida yako, changamka mama. Hatujakuzoea hivyo sisi. Nitabasamu kwa kujilazimisha kisha nikajibu, niko sawa jamani, msijali. Niliwatuliza maana da ni kama wampaniki hivi. Baada hapo akatokea mteja, nikainuka na kwenda kumhudumia. Siku hiyo hiyo majira ya usiku niliamua kumfuata Zaini ambaye alikuwa amekaa mwenyewe kwenye moja kati ya viti na meza vilivyokuwako chini ya mti. Nikaambiwa naendeleaje Zaini? Nilimuuliza Zaini baada ya kufika alipokuwa amekaa. Vizuri kabisa, alijibu kwa mkato na kunyanyuka akitaka kuondoka, lakini haraka nikazungumza. Kama kuna sehemu nimewahi kukosea, naomba nisamehe sana. Samahani kwa vitu kama vile nilikufanyia siku ile nyumbani kwangu. Nahitaji amani na wewe na sio hii. Utadhani ni sisi maadui. Zaini akageuka na kunisogelea karibu zaidi, kisha kwa sauti ya kung'ata meno akazungumza, kaa mbali na mimi binti. Heshima ya bosi na mfanyakazi ifuate mkondo wake. Da, nikajikuta nikiumia na kwa mara nyingine tena. Basi siku zilisonga na nikajifunza kuishi mbali na Zaini. Sawa, nampenda lakini yeye hanihitaji kabisa. Hivyo sina muda mimi kuendelea kusumbuana na yeye. Siku moja nilikuwa kazini naendelea kuhudumia wateja. Akaja mmoja wa wafanyakazi wenzangu na kuniambia Zaini anakuita. Kwa wakati huo Zaini hakuwa mbali, hivyo nilisogea kidogo na kumfikia. Yes boss. Niliitika. Ah, Tatu bwana. Call me Zaini. Haya mambo ya boss achana nayo. Alizungumza Zaini huku akijichekesha chekesha. Nastahili kukuita hivyo. Nimeitika wito. Nilizungumza nikiwa nimemkazia kabisa. Ah, kuna wageni wangu wanakuja na ningeomba wewe ndo wahudumie, lakini pia utawekea meza kule kwenye giza giza. Nikamwambia limeisha hiyo bosi wangu. Nilijibu na kuondoka zangu. Kwa wakati huo nilimkazia sana Zaini ili ajue kuwa hata mimi naweza kufanya mambo yangu pasi na yeye. Siku zilisonga na maisha yangu yakawa hivyo.
Nilimkaushia kabisa Zaini. Nilikuwa nikimuita bosi na sio Zaini kama ambavyo anataka. Siku moja Zaini aliniita kwenye kile chumba chake na nikaenda pasi na kuwa na wasiwasi. Mbona kama unanichukia sana Tatu? Zaini aliniuliza. Nikamwambia hapana. Kwa nini nikuchukie tajiri wangu? Mimi siwezi kukuchukia hata kidogo. Ulikuwa unataka huduma gani bosi wangu? Nikamuuliza. Akaniambia nataka tuzungumze haya maisha tunaishi sasa hivi sio mazuri kabisa. Bosi Zaini, tutazungumza baadaye, saa hizi nina wateja wengi sana. Nitaka kuondoka lakini Zaini akanivuta kwa nguvu sana na kunibana kwenye kifua chake kisha akazungumza, nakupenda sana Tatu. Oi, huyu kaka ananijaribu au? Nijikuta nikishindwa kuzungumza na mwisho tukaanza kukisi. Ila nyie sasa nataka kukataa eti jamani. Mbona mwili na moyo vinanisaliti jamani? Kwa mara nyingine tena mimi na Zaini tukapinduka na Zaini. Aliniambia maneno mengi sana matamu. Siku hiyo pia sikuruhusu. Yaani nikarudishwa nyumbani kabisa, maana da huyu ulikisnai hapo nje ni Zaini au macho yangu? Vai aliniuliza baada ya Zaini kuondoka. Mi bwana huwa simfichi Vai kitu chochote. Hivyo nikamsimulia kila kitu. Kuwa makini na huyu kaka, atakuja kukuuliza. Ameshaona kuwa unampenda sana. Nikamwambia sawa. Siku hiyo nililala nikiwa na amani ya moyo. Wiki nzima ilipita huku mimi na Zaini tukionyeshana mahaba ya kukata na shoka. Lakini pia tulifanya kwa siri sana. Ikiwa ni siku ya Jumanne kama kawaida, kazi kazi. Siku ya bosi mkubwa, yaani baba mzazi wa Zaini, alikuja kazini na alionekana kuwa na furaha sana. Tatu, utanisaidia waite wenzio? Nina habari njema mama. Bosi mkubwa aliniambia. Akili yangu ikawaza kwa tunaongeza mshahara. Baada ya muda tukakusanyika na bosi mkubwa akazungumza, siku ya Jumamosi hakutakuwa na kazi, lakini pia siku hiyo mtafanya kazi nyumbani kwangu ambapo kila mtu atalipwa 50,000 kwa siku hiyo na ni nje kabisa ya mshahara wenu. Jumamosi ni siku ya ndoa ya kijana wangu Zaini na ninyi ndio mtakuwa wahudumu. Oh my God. Nimesikia siku ya ndoa au nimesikia vibaya jamani? Oh, come on. What this? Oh my God. What kind of jokes this? Yaani, hivi nyie mnajua shoka ambayo nilipata? Hamwezi kuelewa jamani. Simsaidie hata kulia. Oh my God. Jamani, hii ni sehemu ya kwanza. Ni kama kionjo tu. Tukutane katika sehemu ya pili tujue nini kilijiri. Je, huyu Zaini anamuoa nani? Na Tatu Msambwanda atakuwa jamani akashaza ama huyu binti jamani. Jamani, mimi naitwa Trishi na hii ni Lavidavi Center. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Lavidavi, subscribe, like, comment, lakini pia share ili wa kwanza kupata simulizi zangu. Nathamini sana mchango wako, nathamini sana support yako popote pale ulipo. And the most thing, I love you so much. Thank you.